Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Africa, karibu ni kufahamishe machache kuhusu jinamizi. Watu wengi wanaamini ya kwamba jinamizi ni jini ama mzimu usionekana unaosumbua watu wakati wapo katika usingizi. Ila ukweli hakuna kitu kama hicho ama hakuna kitu kinachoitwa jinamizi. Hali ambayo watu wengi wanafikiria kuwa ni jinamizi inaitwa sleep paralysis. Je, sleep paralysis ni nini? Sleep paralysis ni hali inayotokea wakati unapoanza kulala, yaani kilembe ama unaposhtuka kutoka katika usingizi. Hali hii humfanya mtu kujihisi mwili wake haufanyi kazi na pia kushindwa kuongea wakati ameshtuka yupo macho. Anaona kila kitu lakini anashindwa kugusa hata kitu chochote ili hali yupo macho, na tukio hili huchukua sekunde ama dakika chache. Kwa nini sleep paralysis hutokea? Wakati umelala, mwili hubadilishana baina ya mizunguko miwili ya usingizi ambayo inaitwa REM, yani Rapid Eyes Movement, na NREM, yani Non Rapid Eyes Movement. Mzunguko mmoja wa REM na NREM huchukua dakika 90 mpaka kuisha kwake. Mzunguko wa NREM huanza kazi wakati ukilala na huchukua asilimia 75 za usingizi wote. Wakati wote wa mzunguko huu wa NREM mwili wako hupumzika na kujijenga tena. Unapomalizika mzunguko huu wa NREM huingia mzunguko unaoitwa REM. Katika mzunguko huu macho yako huzunguka kwa kasi wakati amefumba, na hapa ndipo ulimwengu wa ndoto huanza ama huanza kutokea. Na pia mwili wako huzimika katika mzunguko wa REM na kushindwa kufanya kazi. Sasa ikitokea unashtuka kabla mzunguko huu wa REM haujamalizika, unajikuta mwili wako wote na kila kiungo kinashindwa kufanya kazi, na ndipo huanza kuchanganyikiwa na kujihisi ni jini ama pepo. Na mara nyingi watu hushtuka kabla ya dakika chache ya mzunguko huu kuisha, na ndiyo maana kitendo chenyewe hutokea kwa muda mchache sana. Kama ingelikuwa mtu anashtuka nusu saa kabla ya mzunguko huu kuisha, basi mtu angelikufa na ingelikuwa ni tatizo kubwa la kidunia. Tiba ya matatizo haya, kwa kweli huu si ugonjwa bali ni hali ya kawaida, na kama si ugonjwa hauhitaji tiba, ila kuna mambo machache yafuatayo ambayo husababisha hali hii kutokea, hivyo tunakushauri kuepukana nayo. Jambo la kwanza, usijitishe wakati wa kulala, kwa maana ubongo hubakia na hofu na hivyo kushtuka pasina kufuata oda. Jambo la pili, unatakiwa kutafuta njia ya kupunguza stresi na mfadhaiko katika maisha yako. Jambo la tatu, unatakiwa ulale katika mazingira yenye amani ili kuondosha hofu na stresi katika mwili. Jambo la nne, usilale katika sehemu yenye joto sana, kwa sababu inasababisha ubongo kuwepo makini kila wakati na hivyo hushtuka mara kwa mara. Jambo la tano na la mwisho, pia unatakiwa ulale angalau masaa 6 kila siku usiku. Hii ni HMG Africa katika hisabati za jinamizi na sleep paralysis. Tunasema si jinamizi bali ni sleep paralysis.